Kwa kutumia barua ndani ya serikali, kwa kushinikiza wenzangu ndani ya serikali. Mafanikio ambayo tungeyapata katika kipindi na hudumu kwenye serikali kama wangekubaliana na namna ambavyo tumewashauri kulinda maslahi ya sasa hivi na ya haraka ya nchi yetu, tungepata mafanikio makubwa ya kihistoria. Hawataki, wanatafuta madaraka. Watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanaporwa mali zao. Kikundi cha watu wachache sana kinajenga ukwasi na utajiri mkubwa na wingi wa fedha kutoka katika vyanzo visivyojulikana, ndio wamejaa mjini. Mimi naunga mkono matajiri waongezeke, lakini kwa njia halali. Nikasema hapana, siwezi kuendelea kuwa sehemu ya ubatili huu. Najiuzulu, na niliwajulisha. Sema huwa hawasikilizi, wanadhani kila mtu anaweka mbele tumbo lake. Ndio. Na leo nitawapa story moja yangu binafsi. Kwa muda mrefu, ukiacha mimi kuzungumza na mzee Butiku, hata akinikatalia sio tatizo, lakini ilibidi nimwambie mama yangu kwa lugha ya upole anielewe. Mimi ni mtoto wake na familia yangu, niwaambie kubalini mpite kipindi cha shida. Kama mnaniamini, niungeni mkono,
Relax.
Hawajawahi kutuangusha.
tukomboe hatima ya nchi yetu ya Tanzania. Inabagazwa, inabanangwa, mustakabali wake unatindinganywa, rasilimali zake zinahondomolewa. Ni chukizo hata mbele ya Mungu. Niliwaambia baadhi ya marafiki zangu napanga kuacha kazi kwa sababu sipati amani kufanya kazi kwenye serikali hii inayofanya mambo ya kidhalimu. Niliwaambia baadhi ya watendaji wenzangu wizarani, sitawaambia. Namkumbuka ndugu yangu mmoja, nimweke kapuni jina, nilimwambia naye anachanganyikiwa. Sasa pole pole itawezekana. Nikamwambia hivi, mimi namwamini Mungu, hata mimi mbele sioni, lakini namwamini Mungu. Mungu anaweza. Mimi ni chombo tu kidogo kisichokuwa na hadhi wala maana, lakini nimekubali Mungu anitumie ili kusudi lake hapa duniani litimie na jina lake litukuzwe, baada ya kuwa tumekomboa hatima ya Watanzania. Kwa sababu hatima ya nchi yetu ikikombolewa, kusudi la Mungu la maisha mazuri matamu ya watu wake litatimia hapa Tanzania. Na likitimia, Mungu atajivunia watu wengi watakaoelekea kwake kwa sababu wana maisha mazuri. Lakini saa hizi wanabagazwa, wanabanangwa na mali zao zinahondomolewa. Wanapata saa ngapi muda wa kumpenda Mungu? Wanapata wapi ujasiri wa kusema Mungu anaipenda nchi yetu? Hawa wanaosema wana uchaguzi, kweli nawaambia ukweli, hawa wanaitika kwenye mamlaka ya giza, haki na wavieni. So mimi nimekataa. Huko kwenye vikao vya ndani wanasema Polepole kazi maalum ni waongo na wapuuzeni. Wapuuzeni kabisa, hawana maana, wapuuzeni. Kama mimi niliacha kazi na wananiwinda, kama mimi kazi maalum, mbona wananiwinda? Wananitafuta kwa udi na uvumba. Kama mimi nafanya kazi na wao, kwani wananitafuta? Wananitafuta tena kwa kificho. Ogopa mtu anayekutafuta kwa kificho, ni mtu mbaya na hatari sana. Akikupata atakupoteza kwa kificho. Ogopa sana. Kwa wana CCM wenzangu, kwenu hili, wapuuzeni Mama Samia na Emmanuel Nchimbi. Hawana dhamira njema kwenye nchi yetu ya Tanzania. Namna nzuri kabisa Kuto kubariki najisi hii wanafanya kwenye nchi yetu. Wewe kama mwana CCM unajivuna kinachoendelea nchini. Wewe kama mwana CCM unasikiliza wananchi wenzako wanaizungumziaje CCM sasa hivi. Na ukijifanya unajua tumerudi zama za 2015, unaweza kuzungumza mambo ya CCM sasa hivi watu wakaghadhibika na wewe kupitiliza. Msikubali, msikubali, msikubali wana CCM na Watanzania, tusikubali hadaa hizi. Kwenye mikutano wanaweza wakasombelea watu, sawa, lakini msikubali kuhadaiwa na hawa, msikubali, tuwakatae, sio kwa boksi la kura, kwa kuto kwenda kubariki najisi kama hawatageuka. Na mimi nina imani kubwa na namuamini Mungu, hii kazi bado muda kidogo, maana tunamuomba Mungu na yeye aingilie kati. Na tumewaambia kwa maneno, tuzungumze hawataki, tujenge mwafaka wa kitaifa hawataki, wameshupaza shingo. Sasa hizi wanafanya mikutano wenyewe, eti wanaita kampeni. Hii si kampeni, anafanya mikutano ya hadhara, mikutano ya hadhara kote nchini Tanzania peke yake. Sasa ameenda kwenye vyombo vya habari, anaweka na matangazo peke yake. Sasa anafanya kampeni dhidi ya nani? Umeshasikia ACT, kile chama cha udalali, chama cha udalali, CCMB imetengenezwa na CCM mtandao, na CCM mtandao ndio imeshika sasa hivi hatima ya viongozi wetu na mustakabali wa nchi yetu. Tukatae, tuidai, tuichukue hatima ya nchi yetu ya Tanzania kutoka kwenye kundi hili la CCM mtandao. Halina maana, dhalimu, kundi genge la wahuni linabagaza mustakabali wa nchi yetu. Tukatae. Na kundi hili lina historia zote mbaya za kuharibu mustakabali wa nchi yetu. Ufisadi wote tangu tumeanza kuusikia una uhusiano na genge la kundi hili la CCM mtandao, wahuni hao. Hivyo unajua kwamba nitakapokuja kuwasimulia kuhusu bima, bima hii ambayo leo hii iko hoi bintabani mpeche mpeche, aliyekuja kuileta ije ili uwe mfumo wa kuiba ni yule jamaa, ni yule jamaa yule aliyenisema, nikaja nikawaambia namna gani anatuibia. Yule ndio alileta wazo la bima. Lakini ukiacha wazo la bima, hata mabando bei kuwa juu, yule jamaa anahusika. Alianza hii kampuni yenye rangi nyekundu nyekundu, akapiga piga michezo akaondoka, akaingia kwenye hii kampuni yenye rangi za kama za Chama cha Mapinduzi, unaelewa, akapiga piga mambo akaondoka. Na wamejipanga kufanya internet isipatikane kwa urahisi ili iwe bei kubwa. Nitawafafanulia wiki hii tunavyoibiwa na muhusika mkuu mmojawapo yule bwana na genge la CCM mtandao. Kwa hiyo wapuuzeni. Halafu hii kuhusu, unajua nimeona vyombo vya habari vile vikubwa havizungumzi kabisa na vinaona aibu kuzungumza mambo ya msingi kwenye kampeni. Unajua kwa nini? Ni mambo mawili. Moja, wanatishwa. Ukiangalia idadi ya vyombo vya habari vile rasmi na vile vya mtandaoni ambavyo vimepewa makatazo, maonyo, vitisho na TCRA, utastaajabu. Mimi kila anayepewa ananiletea, bwana shapigwa onyo, bwana shapigwa onyo, bwana shapigwa onyo. Unapigaje watu maonyo wakati wa uchaguzi kwa sababu tu wanataka kutoa sauti za pande zote? TCRA. Na ninyi dawa iko, dawa inachemka,